Saizi karibuni sana SHISHI FOOD. Mbele yenu ni Shilole, Suzi na mimi Amani ambaye nitazungumza kwa niaba ya SHISHI FOOD leo na kwa niaba ya Shilole mwenyewe. Kama ambavyo ninyi mnafahamu, tumewaita katika eneo hili la mgahawa wa SHISHI FOOD, brandi ambayo kwa kiasi kikubwa ni brandi ya wanawake, ya vijana na brandi ambayo imekuwa hamasa kwa watu wengi katika jamii yetu. Kwa hivyo mambo ambayo yanaihusu SHISHI FOOD ni mambo ambayo tunahitaji kuyaeleza kwa jamii kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunatambua wajibu wa SHISHI FOOD kwa wateja wake ambao wanakuja kila siku hapa. Kwa hivyo leo tumewaita tukiwa na taarifa fupi tu ambayo tunaamini kwamba inahitaji kufika kwenye jamii. Kama ambavyo mnafahamu ni zaidi ya miaka 8 sasa SHISHI FOOD imeweza kuwepo tangu ilipoanza huko Morocco Kinondoni, eh? Na kuja hapa hapa tena Kinondoni tena eneo hili la Ada Estate katika kipindi kisichozidi miaka 3 iliyopita. Eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo tuliweza kukabidhiwa na serikali Manispaa ya Kinondoni ndio ambayo iliweza kukabidhi eneo hili, na ambao wanaifahamu eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo halitumiki, ni eneo la wazi ambalo lilikuwa ni pori kwa namna fulani ambayo palikuwa ni dampo, na ilimlazimu Shilole ambaye alikuwa amekusudia kuweza kuwekeza hapa kuweza kulifanyia usafi na kufanya shughuli zote ambazo zilimruhusu kufanya uwekezaji huu aliofanya hapa.
Manispaa. Dampo. Dampo.
Na hata kwa macho ya kawaida na hesabu za haraka tu unaweza kufahamu kwamba ni mamilioni ya fedha, ni fedha nyingi kwa mpambanaji wa aina yake ambazo ameziweka katika eneo hili. Sasa leo baada ya miaka hiyo ambayo ameweza kufanya hapa kazi, tumeweza kupokea barua kutoka serikali kwa maana ya manispaa ya Kinondoni ambayo inatoa maelekezo ambayo ni mchakato ambao umekuwepo huku nyuma, na leo maamuzi ambayo yamefika hapa kupitia barua hiyo ambayo Shilole yuko nayo, tumeelekezwa kwamba baada ya siku 3 SHISHI FOOD itapaswa kuondoka hapa. Na barua hiyo imeeleza wazi nia njema kabisa ya serikali juu ya matumizi ya eneo hili kwamba wanakusudia kuweka hapa kituo cha afya ambayo itahudumia jamii hii ya Kinondoni. Kwa hivyo tumewaita hapa kutoa taarifa hii kwamba tumepokea taarifa hiyo na hapana shaka yoyote kwamba sisi tutafuata maelekezo hayo ambayo yamemtaka Shilole kuhakikisha kwamba ndani ya siku 3 awe ameondoa, awe amevunja au kuondoa majengo na vitu vyovyote ambavyo vipo katika eneo hili. Sasa kama tulivyosema, sisi tunatambua nia njema ya kile ambacho kinaenda kuwekwa hapa, na tunaishukuru sana serikali kwa sababu kuwepo hapa pia ilikuwa ni juhudi za serikali ambayo iliruhusu hapa, lakini pia haikumwacha Shilole katika hii kipindi, kwa maana hawajamuondoa tu hivi hivi. Labda Shilole mwenyewe ataenda kueleza hapo baadaye kile ambacho kimeenda kufanyika. Lakini lazima tuwe wa kweli kama binadamu, kama mfanyabiashara alivyosema, na tunavyofahamu kwamba hii ni investment ambayo ameifanya, na hata yeye kuomba pengine tumzungumzie hivi ni kwamba sio kitu ambacho naweza kukipokea na kuwa na furaha. Kwa kuzingatia kwamba ni investment ilifanyika hapa, lakini ndani ya siku 3 tunapoondoa SHISHI FOOD, maana yake tunaenda kusimamisha au kuondoa ajira za watu wasiopungua 40 wenye familia ambazo zinategemea hapa SHISHI FOOD. Hakiwezi kuwa kitu cha urahisi. Kwa hivyo sisi ambao tunafanya kazi na Shilole, awali alifikiria kwamba pengine huu unaweza kuwa arudi nyuma, lakini Shilole ni mpambanaji na kama atachagua kurudi nyuma atakuwa ameiangusha jamii ambayo imekuwa ikimwamini siku zote na kumtazama yeye kama mfano. So yes, ameumia, ni wakati ambao anahitaji kujipanga, lakini ni hakika kwamba anajipanga kwa ajili ya kuhamasisha vijana, kwa ajili ya kuhamasisha watu walioko kwenye tasnia hii ya sanaa kwamba tunaweza kuendelea na hii biashara licha ya changamoto za namna yoyote ambazo zinaweza zikaja.
Naamini kabisa SHILOLE atasimama tena na kurudi katika eneo ambalo ataenda kulitangaza hapo baadaye. Sasa nisimalize kila kitu, lakini nilitaka tu kuweka kwamba hilo ndio kubwa ambalo limetuleta hapa na hiyo ndio taarifa. Pengine kwa dakika chache, SHILOLE, zungumza lolote.
Mimi to be honest, kama ambavyo mdogo wangu Amani ameweza kusema, ni kweli ni tamko la leo rasmi kwamba SHISHI Food Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate hatutakuwa na huduma tena ya chakula. Nadhani kwa kuweza kupisha ujenzi unaoendelea wa kituo chetu cha afya cha hapa Ada Estate. Mi nikiwa kama mpenda maendeleo, mwanajamii vile vile ambaye naunga jitihada za serikali za kijamii pia nimelipokea, na ninashukuru vile vile niweze kumshukuru mkuu wa mkoa, kaka yangu Amos Makalla, DC wangu
Gondwe,
Gondwe na wengine wote ambao walifanikisha kunisaidia kupata eneo jingine mbadala wa hapa. Kwa hiyo nikaanze kutengeneza mazingira mengine mapya ya SHISHI Food. Kwa hivyo mimi sina mengine ya kusema sana, nasema nashukuruni sana kwa wote ambao
mmeshiriki.
mmeshiriki kwenye jitihada hizi za kuweza kunitafutia eneo jingine nikaanze tena kuweka nguvu mpya, maana lazima tubomoe kila kitu tukaanze kutengeneza kitu kipya cha SHISHI Food ili kuendelea kutoa huduma na ajira kwa vijana. Niwaombe radhi sana mashabiki wangu ambao mnanifuatilia, wateja wangu wakubwa ambao mko na mimi tangu nimeanza kutoa huduma ya chakula kuanzia nyumbani Kijitonyama, nikaenda Moroko Kinondoni, na sasa nikawepo hapa Ada Estate Kinondoni. Niseme asanteni sana kwa kuendelea kunisapoti. Msiache kunisapoti. Nitawapa taarifa tena ya kwamba tutakuwa wapi kwenye ujenzi mwingine ambao upo. Suzana, unaweza mimi kwa kweli I'm not na it's okay.
Pole. Mi niseme tu kwamba tunakoenda ni kuzuri zaidi. Kwa soon SHISHI Food inakuja kwa ujio mpya, ujio mwingine. The coming is bigger than hii. Tunaishukuru tu serikali kwa ushirikiano wote ambao umetupa. Kwa hiyo tusubiri. Hatuna muda mrefu sana. Nadhani ni mwezi huu tu tupo kwenye mchakato, lakini soon tutawaambia na tutakuwa na ufunguzi wa SHISHI Food nyingine mpya kubwa yenye mambo mazuri zaidi ya yaliyopo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunaomba uvumilivu wenu kama alivyozungumza mdau mwenzangu, dada yangu SHISHI Food mwenyewe. Soon tunakuja na vitu vizuri zaidi. Asanteni kwa kufika, Watanzania watusubiri.
SHISHI Food inawapenda, mimi nikiwa kama owner of SHISHI Food. Nasikitika wateja wangu watakosa huduma.
Basi.
Kuna mmoja alinifuata akaniambia, dada, nimelazwa Muhimbili lakini nakuja hapa chakula chako ndo sijui umemkumbuka.
Yeah.
Of course nitapoteza wateja wangu lakini Mungu atanisaidia. Mimi ni mpambanaji. Asanteni.
Alright. Kama kuna swali lolote.
Okay, umesema kwamba taarifa ambayo imefika na pengine kuvunjwa kwa eneo hili kulikuwa kuna majadiliano yoyote before, kwa muda gani mlipewa mpaka mmefikia hatua sasa ya kwamba ndani ya siku 3 mvunje?
Nilikuwepo awali
Natukiri kwamba yani haikuletwa leo hii taarifa. Leo tu ni kwamba inaposema siku tatu maana yake ni kwamba huko nyuma kulikuwa kuna majadiliano, hawakuondoa katika uharaka wa namna hiyo, waliweza kumpa muda, na kama ambavyo ametaja hapo viongozi na serikali hapa manispaa iliweza kumsaidia kuweza kupata eneo lingine.
baada ya kupata eneo.
Kwa hiyo siku tatu hizi zinahusisha tu kubomoa, kwamba imeona vema na muda unaenda na kituo cha afya inabidi kianze, ndio maana siku tatu hizo zimeweza kutolewa.
Okay, pengine wakati unapewa hili eneo ulipewa matarajio kwamba litakuwa kwenye matumizi kwa baada ya muda gani labda na serikali?
Hapana. Wakati tunapewa, kama alivyosema, eneo lilikuwa wazi. Kwa hiyo Maendeleo kama mnavyoona serikali yetu kila siku inakuwa ina maendeleo. Eneo hili limeonekana linahitaji kituo cha afya. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mbele ujenzi umeanza, ikaonekana bado eneo hili linahitajika. Kwa hiyo hata serikali ilikuja ikaomba radhi kwa sababu at first hatukuambiwa, na tunaishukuru hatukuishia hapo, ndio maana wakafanya mpango tupate eneo lingine.
Sawa, kuna swali hapa.
Yeah.
Kwanza pole sana SHILOLE. Ulishatengeneza mizizi unaivunja tena ukaanzia sehemu nyingine, na maana inahitaji tena mizizi mingine. Swali langu ni kwamba ulipewa eneo la serikali ukijua ni la serikali na manispaa la serikali hiyo hiyo, ukijua ni la serikali, si ndio?
Manispaa.
Sasa hivi wamekupatia eneo lingine tena la serikali, si ndio? Una uhakika tena halitatokea jambo kama hili tena? Unaenda kupewa eneo lingine na hao hao watu ambao walikupa ile eneo, alafu wanakukabidhi, unafanya nao kazi miaka mitatu minne, unalibrand, wanakuambia bwana, tunataka tujenge hapa hoteli au nini au nini au barabara inapita. Sasa wewe hii changamoto ni kwako sasa. Kama umelikubali ile eneo au sure yuko kwamba hutakuja kubomolewa tena huko ulipopeleka.
Kwa mujibu wa uongozi wa manispaa, katibu tawala na mpango miji wa ardhi alinihakikishia kwamba pale hakutakuwa na shida yoyote tena, kwa sababu hapaingiliani na kitu chochote. That's why wakanipeleka eneo lile ambalo nisipate usumbufu kama ambavyo nimepata leo.
Tatizo liko wapi wewe kutetea eneo lako kufungua sehemu yako ya biashara?
Tutaongea baadaye.
Sawa, mimi nilikuwa na swali moja. Kuna fidia yoyote wanakufidia kwa sababu tayari matarajio yako yalikuwa ni hata unapojenga labda utakaa kwa miaka
Hamna fidia yoyote, kwa sababu upo eneo la wazi na barua inajielezea kwamba upo eneo la wazi, si ndio? Ya, hamna fidia yoyote zaidi tu ya yani ni hamna fidia. Utapataje fidia wakati barua inajielezea kwamba eneo letu tutakapolita eneo la serikali?
Ni eneo la serikali.
Lakini imekuwa ni ghafla sana SHILOLE. Kwa nini usingepewa fidia?
Of course, lakini hapana. Mimi pia tunashukuru hata kwa kupewa tu eneo jingine pia. Nashukuru pia vile vile.
Lakini nadhani hoja muhimu, kwa sababu haya ni masuala ya kijamii, naamini tutakuwa tuna utaratibu wa namna ambayo inaweza kumweleza mtu kwamba hili ni eneo la serikali, eneo la wazi, lakini unaweza kufanya investment yako hapa labda miaka 10 au miaka mingine zaidi ya hapo, ili iwe inamsaidia mtu ambapo anawekeza katika hilo eneo ajue kwamba let's say baada ya miaka 2 ile investment yangu itakuwa imerudi. Ya? SHILOLE mwenyewe anaweza akaeleza kwamba labda kuna machungu ambayo anaweza yakaja kwamba kama mfanyabiashara umekaa hapo mahali labda miaka 3, ukiangalia labda haijakufikisha kwenye yale malengo ya kifaida ambayo ulikuwa unayafikiria. Ila huko anakoenda naamini ambacho uongozi wa serikali unamwekea ni kwamba at least katika pengine baada ya miaka 10 panaweza pakajengwa. Naamini hayo majibu yapo. Sasa kusema tu kwamba kwa faida ya SHILOLE na watu wengine, yawe majibu ya kueleza wazi kwamba hii investment yako hapa bwana ni miaka 5 au ni miaka 10, ili wewe uone kwamba faida yako itakuwa imerudi ama ya.
SHILOLE na swali. Pole sana. Hii imepeleka shock moja kwa moja kwa wapenzi wa SHISHI Food mpaka Dodoma, na obvious hii taarifa itaenda kuwashtua wote. Sasa unadhani hiki ambacho kimetokea Dar es Salaam kiasi ikatokea pia Dodoma?
Hapana, Dodoma hapana. Yeah. Hii ni Dodoma hatujachukua, yani Dodoma haiwezi kutokea.
Dodoma nako hujakabidhiwa na manispaa.
Sio kabisa na manispaa Dodoma.
Okay?
Yeah, ni eneo la watu wengine kabisa ambao walihusiana na mambo ya nani.
Okay.
Yeah.
Na mimi na swali kidogo, subiri kidogo.
Hasara, hasara.
Na mimi na swali dada SHILOLE.